Sio sahihi. Ukaenda ukaambulia madeni na ukakamatwa na madeni. Mtu mmoja anaweza akasoma hapo Zaburi 109:21. Zaburi 109:21.
Na wewe Mungu Bwana unitendee kwa ajili ya jina lako, kwa kuwa fadhili zako ni njema, uniokoe.
Kwa kuwa fadhili zako ni njema uniokoe.
Uniokoe.
Na kicho kitabu kingine,
Fundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakushauri, jicho langu likutazama.
Nitakushauri, jicho langu likikutazama hapo hapo. Njia utakayoiendea. Watu hawana njia utakayoiendea ukafanikiwa. Njia inatoka kwa Bwana akikuonyesha. Mungu ndo atakufundisha namna ya kuishi. Hata kama kuna namna ulitegemea yule mtu, lakini Mungu ndiye atakayekufundisha namna ya kupata hela, namna ya kupata kazi, namna ya kupata chakula. Mungu atakufundisha. Tena anasema atakuonyesha njia utakayoiendea. Hakuna mtu anaweza kumwonyesha mwanadamu njia atakayoiendea, ila ni Mungu peke yake.
Amen.
Sisi tunaweza kuonyeshana njia kwamba hii inaenda mtunduni, hii inaenda chooni, hii inaenda bafuni, lakini njia za mtu na maisha yake ni Mungu anaweza kumuonyesha. Ndiyo maana inapaswa kumtazama. Inasema atakushauri. Kuna ushauri Yesu atakupea. Umekata tamaa mpaka umevunjika moyo, anakushauri.